Yesu asifiwe, ndugu mpenzi mtazamaji wa Makimbilio Online Television. Leo tuko na mtumishi wa Mungu, yeye atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani. Ni mmoja kati ya watu ambao wanafunguliwa katika madhabahu ya Reverend Joseph Mwasulama, maarufu kwa jina la Mama wa Kibaha. Ni miongoni mwa watu ambao wamefunguliwa, Mungu amemfungua na Mungu amemponya na mauti. Kwa hiyo tunakukaribisha sana na karibu sana dada, Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Kwa jina naitwa Mary au Jeni Mponzi, mkazi wa Kibaha Picha ya Ndege.
Ndio. Hebu tuambie namna ambavyo umekutana na mchungaji Josephine Mwasulama, namna ambavyo umekutana naye, namna ambavyo amekuhudumia, namna ambavyo madhabahu yake imeweza kukuponya.
Amina. Mchungaji Reverend Josephine Mwasulama ni mchungaji wangu, ninasali katika kanisa lake. Ni mama ambaye ana moyo, ni mama ambaye anapenda sana kutusaidia, ni mama ambaye anapenda sana kutuombea.
Okay.
Pia nina ushuhuda Mungu alionitendea kwa ajili ya huyu mchungaji wangu. Mimi miaka 8 iliyopita nilikuwa natumia uzazi wa mpango. Kuna uzazi wa mpango ambao nilikuwa nautumia. Ikafikia muda nikataka kutoa huu uzazi wa mpango ili niendelee na taratibu zingine za kupata watoto. Sasa kwenye kutoa huu uzazi wa mpango kulikuwa kuna changamoto kwamba kitanzi ambacho nilikuwa nimeweka kilipotelea kwenye kizazi. Yaani kukutoa kwa njia ya kawaida daktari alisema haiwezekani. Lakini niliamini Mungu yupo, nikamfuata mchungaji wangu, nikamwambia, nikamwelezea. Mchungaji wangu aliniombea, akanipa moyo, akaniambia Mungu anatenda, nisiogope, nitafanikiwa. Baada ya hapo nikatoka kwenda kukutana na madaktari kadhaa, madaktari bingwa katika hospitali yetu ya rufaa ya Tumbi. Walijaribu kukitoa kwa mara ya kwanza, wakashindwa kukitoa kwa kawaida, hivyo nikaandikiwa kwenda kwa ajili ya kutafutwa kwenye njia ya operation, kutolewa tumboni, yaani nifanyiwe operation ndo waweze kukitoa. Then nikarudi kwa mama, nikampigia simu, nikamwambia changamoto ambayo nimepata. Daktari aliponiambia alizidi kuniombea na alizidi kunipa moyo. Nikapewa appointment ya kurudi hospitali kwa ajili ya kwenda kufanyiwa operation. Nikafika hospitali Tumbi, nikalala, nikapewa bed rest. Nilimfuata mama, nikamweleza, akatamka kama nabii wa Mungu, akaniambia mwanangu, hautafanyiwa operation.
Fanya operation. Yes, ndio.
Nikaamini na nikapokea. Nikaenda hospitali siku ya Jumatatu, nikapewa bed rest kwa ajili ya Jumanne kwenda kufanyiwa operation.
Ndio.
Kwa hiyo Jumatatu hiyo hiyo usiku mchungaji wangu pia alinipigia simu, akaniuliza naendeleaje, taratibu zikoje. Nikamweleza taratibu ni kwamba kesho naingia chumba cha theater kwa ajili ya operation. Akanisisitizia kwamba sitofanyiwa operation, nisiogope. Akaniombea kwa dakika kadhaa, akaniombea na akazidi kunitia moyo. Ilipofika siku ya operation, siku ya Jumanne, pia alinipigia simu asubuhi, ilikuwa ni dakika za mwisho kabisa, nimewekewa drip kwa ajili ya kuingia kwenye operation. Alinipigia huku madaktari wakiwa wakiniandaa kwa ajili ya kwenda theater. Alinipigia simu then akaendelea kuniombea na akanitia moyo, akaniambia Mungu wetu hajawahi kushindwa jambo, nisiogope. Hata kama imenilazimu kwenda theater, Mungu atafanya jambo juu yangu.
Okay.
Namshukuru Mungu, nikaandaliwa, nikaenda theater. Nimefika theater, taratibu za theater zikaendelea, wakaniandaa, nikapanda kitandani, nikachomwa sindano ya usingizi, sindano ya gongoni ya kuzima huku chini kwa ajili ya operation, kufanyiwa operation.
Okay.
Lakini Mungu alinifanyia kitendo ambacho kinanishangaza mpaka dakika hii, kinanishangaza na ikabidi nikumbuke maneno ambayo mama mchungaji wangu aliniambia. Kwa kweli daktari baada ya kunichoma sindano ya kuua huku chini, daktari aliniambia sasa inabidi tujaribu kukutafuta kwa njia ya kawaida kabla ya kuanza kukupasua. Hata kama umeandikiwa na imethibitika kwamba unatakiwa ufanyiwe operation, lakini tutaanza kwa kukutafuta.
Kwanza kwa njia ya kawaida.
Okay.
Mungu akanitendea mambo makubwa. Daktari alipojaribu kukitafuta ndani ya dakika 10 mpaka 15 kikaonekana kwenye njia ya kawaida. Madaktari waliokuwepo na manesi wote walishangaa, wakasema kweli huyu Mungu anatenda. Dakika hizi za mwisho mgonjwa huyu alitakiwa afanyiwe operation, lakini amekuja hadi huku, hichi kitu kimeweza kuonekana ndani ya dakika 10, 15. Kwa kweli mimi mwenyewe nilishangaa, nikasema huyu Mungu kwa kweli ni Mungu wa ajabu, ni Mungu ambaye anatenda. Lakini nilikuwa na shauku kubwa sana ya kumpigia mchungaji wangu, kwa sababu alinitia moyo na alinihakikishia kwamba sitofanyiwa operation, nitaenda na nitarudi salama, nitakuwa salama. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, nina kila sababu ya kumshukuru mchungaji wangu Reverend Josephine Mwasulama. Mungu azidi kumbariki, Mungu azidi kumpa tabasamu, Mungu azidi kumpa maisha marefu sana mama yetu. Amina.
Mungu akubariki sana dada. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Makimbilio Online TV, tulikuwa na dada yetu hapa, alikuwa anashuhudia namna vile ambavyo Mungu amemfungua, namna vile ambavyo Mungu amemponya katika mauti, kwa sababu alikuwa ameandikiwa operation, lakini katikati ya operation Mungu alizuia hiyo operation na kumpa uzima kupitia maombi na kinywa cha mtumishi wa Mungu Reverend Joseph Mwasulama. Mungu akubariki sana, karibu sana. Na wewe unaendelea kututazama, karibu katika madhabahu ya mtumishi wa Mungu Mama wa Kibaha. Mpenzi mtazamaji wa Makimbilio Online TV, niko na Mama wa Kibaha hapa na tumetoka kusikiliza testimony ya dada Mary Ponzi, na sasa tuko na mama hapa ambaye alimuombea dada Mary mpaka akafunguliwa. Sasa mama, tumetoka kumsikiliza mtu, lakini pia Jumapili ametoka kuzungumza ushuhuda wake. Tunataka kusikia kutoka kwako. Tumeona watu wengi sana wamekuwa wakifanyiwa operation, lakini tunashangaa kupitia maombi ya kwako, kupitia Mungu uliye ndani na kwenye madhabahu. Hebu tuambie siri ulionayo na tuambie namna ambavyo Mungu alikutumia kwa ajili ya uponyaji wa dada Mary. Karibu mama, tunataka kusikia kutoka kwako.
Ya, amina. Nashukuru sana. Unajua Biblia inasema tukifanya chochote sisi ni watumwa tusio na faida.
Okay.
Yaani sina siri yoyote.
Ndio.
Siri yangu nilimwamini Mungu kwamba iliniumiza kwamba anaenda kufanyiwa operation kwa ajili ya kutoa kitanzi.
Ndio. Okay.
Sio kutoa mtoto, kutoa kitanzi.
Okay. Okay.
Maanake anaenda kupata sasa ulemavu kwamba hata atakapozaa mara ya pili tena afanyiwe operation kwa sababu ni tayari ameshafanyiwa operation.
Operation. Ameshafanyia operation.
Kwa ile iliniumiza kidogo kwamba yaani kutolewa kitanzi anaenda kufanyiwa operation, nikasema no, Mungu wetu anafanya mambo yasiyowezekana. Kwa nikamwambia natamka kama nabii wa Bwana hautafanyiwa operation.
Ndio.
Ya. Kwa hiyo akaenda tena kusaidiwa tena ikashindikana. Akanipigia nikamwambia Mary, namwamini Mungu, hautafanyiwa operation. Lakini kulingana na kwamba imani zinatofautiana, kwa hiyo yeye alienda kuonana na daktari.
Ni sawa.
Daktari akamwambia bwana, inabidi tukufanyie mpango ili uje ufanyiwe operation.
Ndio.
Kwa Jumanne, Jumatatu uje ulale hapa. Kwa aliponiambia mimi nikasema sawa, haina shida, wewe nenda. Ya, nikasema haina shida, wewe nenda. Akaenda Jumatatu nikampigia simu jioni nikaomba naye, lakini Jumanne asubuhi nikampigia simu tayari kwa ameshamwekea drip, nikampigia simu nikaongea naye.
Ndio.
Niliamini kwamba kuna wakati Mungu anaonekana kwenye tundu la moto.
Yes.
Yaani kwenye moto. Unajua kuna wakati mwingine Mungu anaonekana kwenye moto. Kabla hujaingia kwenye moto hutamuona Mungu.
Hutomuona Mungu ya.
Kwa mimi niliamini nikasema Mungu, mimi nimekuamini, umesema tukiamini tuamini kwamba tumepokea.
Tumepokea.
Kwa hiyo nilimwambia kwamba mwanangu nenda, lakini Mungu yuko huko utakutana naye.
Ndio.
Na wakati naomba nilimwambia malaika wa zamu nendeni tangulieni. Mungu yuko huko, nikamwambia utakutana na Mungu huko theater. Yule ambaye nimemwamini kwamba utafanyiwa operation utakutana naye huko.
Yes.
Kwa hiyo nilimwambia hivyo, na jioni nikashangaa mamaka ananipigia simu. Anasema mama, kwanza nilipiga simu nikamwambia vipi, akasema ametoka. Nikamwambia nakuja. Sasa baadaye nilichelewa kidogo kwenda. Mama sasa akawa yuko excited kunifahamu kwa sababu alikuwa hajanifahamu.
Okay.
Akaniambia mbona ufiki? Nikamwambia nakuja. Akasema nataka niondoke, nataka nikuone.
Okay.
Sasa nikajiuliza kwa nini anasema nataka nione? Na kwa sababu tulikuwa hatujafahamiana kwa sababu Mary ni mshirika wangu.
Sawa.
Kwa hivyo nilipofika akasema kuna kitu Mary anataka kukwambia. Msogelee. Akaniambia, nikamwambia wow. Ikaniongeza nguvu na mimi kumpenda Mungu.
Na nguvu kumpenda Mungu.
Ikaniongeza nguvu kwamba kumbe Mungu husikia maombi yetu. Kwa nikamshukuru Mungu sana kwamba amefika theater, amechomwa sindano ili sema amechukua waanze kumfanyia operation, wakasema hebu ngoja tutafute tena.
Okay.
Kwa sababu Mungu alitangulia.
Mungu alitangulia.
Abednego na Shadrach na Meshach hawakukutana na Mungu hapa.
Walikutana kwenye moto.
Walipoingia kwenye moto, Mungu akatokelezea. Kwa kuna wakati mwingine hata ukiona unakaribia kuingia kwenye moto, huko huko Mungu atakutana na wewe.
Amen.
Ndivyo Mungu alivyokutana na Mary kwenye moto.
Amina, amina.
Amen.
Sasa unawaambiaje watu wenye matatizo, wenye shida aliyokuwa nayo Mary?
Yeah.
Maana sasa hivi hana shida tena.
Yeah, of course.
Unawaambiaje na watu pia wenye matatizo ya aina kama hayo? Wapo wanakusikiliza sasa.
Yaani kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mimi namwamini Mungu, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Yote kwa Mungu yanawezekana.
Ndio.
Na Mungu anasema wanayoshindwa madaktari, yeye ndo konki.
Yes.
Yeye ndo konki. Kwa mimi nawakaribisha, karibuni sana. Unapitia, kuna watu hauna mtoto, umeenda hospitali wamekwambia una shida, njoo. Hiyo Mungu ameweka kwenye mikono hii, Mungu amewekeza. Hakuna mtu niliweka mkono juu ya tumbo lake asipokee mtoto.
Usipokee mtoto.
Ninakukaribisha, unaumwa, una magonjwa ambayo unaona kabisa yameshindikana, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Yaani yote yanawezekana. Yaani kwake lisilowezekana halipogo. Kwa nawakaribisha, njoo. Mimi sio mwalimu wa ndoa tu, ni mchungaji ambaye nilimwambia dada mmoja, nikamwambia mimi ni mtu ambaye Mungu ananitumia, sio nabii, sio mchungaji, mimi na vyote. Unajua mchungaji ana kila kitu.
Ndio. Ah,
So mchungaji, nabii bila mchungaji hajawa nabii.
okay.
Sio kama unanielewa? Kwa mimi siwezi kujiita tu kitu kimoja kwamba nabii.
Nakuelewa.
Mchungaji ndo ana huduma zote.
Ana huduma zote.
Ana huduma zote.
Kwa hiyo mchungaji anaweza akawa mwalimu.
Yaani mchungaji ni nabii, mchungaji ni mwalimu, mchungaji ni mwinjilisti, mchungaji ni mtume, mchungaji ni mchungaji.
Mwalimu, mwinjilisti, mtume.
Mtume hawezi kuwa mtume bila mchungaji, kwa sababu mchungaji ndo anamjua mtume kwamba huyu mwanangu ana utume, anaanza kukuza.
Hawezi kuwa mtume. Kwa hiyo
Huyu mwanangu ni mwinjilisti, huyu mwanangu. Kwa hakuna mtume, hakuna mchungaji.
Kwa hiyo nani mama wa Kibaha wanataka kutuambia hao wote wako chini ya mchungaji.
Wako chini ya mchungaji ni vile waelewi. Unajua mtu asipoelewa unamwacha tu. Saizi watu wanapenda sana kuitwa nabii, ndio watu wanamuelewa.
Okay. Nabii.
Mimi napenda kuitwa mchungaji kwa sababu mimi ndio nalea vyote hivi.
Lakini kwa sasa ndio.
Nalea nabii, nalea mchungaji, nalea mtume, nalea mwalimu, nalea mchungaji.
Ndio.
Mimi mchungaji.
Lakini kwa sasa nabii ndo, ukiitwa nabii ndo kitu ambacho watu wanakuamini zaidi kuliko mchungaji.
Hawaelewi.
Okay.
Hawaelewi. Yeah, unajua Mungu hakuna mtu ambaye yani yuko zaidi ya mwingine.
Sawa.
Umenielewa? Ninaposema mchungaji, mchungaji ndo anayelea hivyo vipawa vyote.
Ni sawa.
Kumbuka hicho. Mimi ndo najua kwamba wewe una huduma gani.
Sawa.
Si ndo nakuchunga.
Ndo ananichunga.
Sasa huyu mchungaji anapoenda kuanza kanisa anakuwa nani? Si anakuwa mtume.
Anakuwa mtume.
Anapoenda mtaani kushuhudia watu waje kanisani kwake anakuwa nani?
Mwinjilisti.
Anapoanza kuwafundisha na kuwalea pana na kuwafundisha na ili waweze kuelewa neno anakuwa nani?
Anakuwa mwalimu.
Anapowachunga anakuwa nani?
Anakuwa mchungaji.
Anapowatabiria sasa.
Anakuwa nabii. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa RGC Makimbilio Online TV, tulikuwa na mama wa Kibaha hapa. Sasa wale waliokuwa hawajui nini maana ya mchungaji, nafikiri wamepata shule kidogo.
Wameelewa.
Sasa inabidi tuandae kipindi uje utufundishe zaidi hiyo habari ya karama hizo na namna zinavyofanya kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Endelea kutufuatilia na tunakukaribisha kwenye madhabahu ya Makimbilio, RGC Makimbilio, na Mungu atakubariki, utafunguliwa.
Si umeona panaitwaje?
Makimbilio.
Panaitwaje?
Makimbilio.
Yaani mahali ambapo mambo yameshindikana, kimbilia hapo.
Kimbilia hapo, mahali pa usalama.
Ni mahali pa usalama. Yeah.
Karibu sana na Mungu akubariki sana. Asante sana. Endelea kutufuatilia, lakini pia usiache kucomment na kusubscribe channel yetu ya RGC Makimbilio Online TV. Mungu akubariki sana.